Kwa hivyo na sisi always tukae tukifikiri kwamba hizi ni nchi mbili, madam zimekuwa ni nchi mbili, itafika siku pengine huu muungano utakwisha. Kwa hivyo hata mara moja mtu asilazimishe kwamba sisi tutakuwa maisha ni nchi moja. Mtu asilazimishe, hii ni hiari, ni demokrasia, na ndio maana tumeingia kwenye hii process. Kuna wengine ambao walikuwa hawataki process ianze kabisa, kwamba Tanzania ni nchi moja, ni muungano huu upo hapa forever. Lakini tumefika katika hatua ambayo sasa hivi tunashakubaliana kwamba Tume ya Katiba imetuambia kwamba Watanzania walio wengi wanapendelea muungano wa serikali tatu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambapo linaingia hapo hapo katika uchaguzi wa rais, haikuelezwa popote hapa kwamba iwapo rais katika muongo huu atatoka Tanganyika, bora nianze, atatoka Zanzibar, muongo unaofuata atatoka Tanganyika. Haijaelezwa. Imeelezwa hiyo katika uteuzi wa makamu wa rais, kwamba kwenye uteuzi wa makamu wa rais inasema kwamba iwapo rais ametoka Tanganyika, makamu atatoka Zanzibar and vice versa. Haikuelezwa huko kwenye uteuzi wa rais, na nadhani kwa makusudi Tume ya Katiba imelia avoid hilo. Maana yake ni kwamba sisi as long as muungano huu unaendelea, Zanzibar haina chance kabisa ya kutoa rais. Kwa nini? Kama sisi tumeungana nchi mbili huru, tumeungana, tuna recognize hali hiyo, kwa nini iwe Zanzibar haina uwezo kabisa kutoa rais? Sisi kwamba Wazanzibari akili zetu ni pungufu, au kwamba sisi hatuna tunachokijua katika nchi hii, kwamba sisi always tunatoa makamu tu, kwa nini sisi tusitoe rais? Sasa nadhani wajumbe wa tume waliotoka Zanzibar pengine hilo limewashinda, pengine mengi wamejaribu kuya-argue kwenye tume yao, lakini hilo limeshindikana. Mimi nadhani hapa tulipofika hili kabisa tusikubali lipite. Kama likipita hili, maana yake sisi Zanzibar tutaendelea maisha hapa palipobakia kuwa kama neno lilotumika na mwenyekiti, tutakuwa ni koloni tu la wenzetu, na kwamba sisi hatuna uwezo wa kutoa rais. Asante mwenyekiti.
Asante sana, asante sana Abu Taufik kwa kujali muda. Sasa hivi tuendelee. Niliona mkono wa Alisale, halafu tutampa mpe Alisale nyuma kamishna, halafu tutaleta hapa mic mbele baadaye. Nyuma kule Alisale. Bado mengi ni
Salamu alaikum.
kujibu, mengi ni
Mwenyekiti, kwa heshima yako nitaomba nizungumze nimekaa. Kama alivyosema Abu, mjumbe mwenzetu, ni kwamba sikusudii kujibu chochote, lakini nakusudia kufanya maelezo mawili matatu ili tusaidiane katika uelewa. Tuanze na hili la urais. Mimi nakubaliana na wote wanaosema kwamba pengine kungekuwa na kipengele cha kuonesha juu ya mabadilishano ya urais. Ingekuwa vizuri kuona kwamba kitu hicho kipo. Kwa sasa hakipo. Na hoja hiyo ilipokuja katika tume ilijadiliwa kwa mrefu na kwa undani sana, lakini tukashindwa kuwa na consensus juu ya kuweka kitu hicho. Lakini katika hali ya kawaida unaweza ukaona kwamba ipo haja hiyo, lakini pia tazame na implications zake nyingine mbalimbali. Na kama ambavyo watu wanaweza kwenda kujadili katika Bunge la Katiba, hili pia linafaa kujadiliwa, lakini tutizame katika hilo. Juu ya fedha, Profesa mtoa mada hapa amezungumzia juu ya suala la kodi ambayo imechaguliwa kuwa ichangie katika mambo ya muungano, na hili pia lilijadili kwa urefu sana, na tukaona kwa faida ya Zanzibar, hiyo ndio kodi ndogo kabisa kwa Zanzibar. Kodi nyingine zilizobakia ni kubwa sana kwa Zanzibar kiasi ambacho zikiondoshwa zinaweza zikaathiri uchumi wa Zanzibar. Lakini pia kodi nyingine ni kubwa sana kwa Zanzibar, kwa bara wasingekubali kuitoa. Kwa mfano, mapato, income tax, ndio inayojenga barabara anazojivunia Magufuli kule bara. Kwa hivyo pia katika kujadili hilo tukashauriwa na wachumi kwamba bora tuweke hii ambayo ingeweza kusaidia. Lakini pia tumeweka kwamba mbali ya ile ushuru wa bidhaa ni kwamba pia kutakuwa na michango ya washirika, kutakuwa na mikopo kutoka kwa mabenki na kutoka nje, kama ambavyo sasa hivi serikali inaendelea kukopa. Lakini kwa mtu mwingine ana rai nyingine zaidi ambayo haitoiumiza Zanzibar. Nimezungumza kama Mzanzibari sasa hivi hapa, basi pengine Kodi ya aina nyingine inafaa kuwepo. Swala la uwiano ilijadiliwa sana, na tukasema, wengine wakawa wanasema tuweke hata kama 2 kwa 5 ionekane kwenye katiba 2 kwa 5, lakini 2 kwa 5 tukishaiweka fixed, tuseme tunataka wataalamu, kila mtaalamu mmoja, kila watano mmoja atoke Zanzibar. Lakini kwa bahati vyuo vikuu Zanzibar vinakuwa kwa wingi. Je, tukiwa na wataalamu wa kutosha wakawa sasa tunahitaji 2, twendeni tukabadilisha kwenye katiba tusemea 2 kwa 5. Lakini naiona concern ya watu kwamba hawaaminiki wenzetu. Na je, hili litatekelezwa vipi? Huo uwiano maana yake nini? Na ndio maana kuna tume ya uratibu ya mahusiano na uratibu. Tume hii moja katika kazi zake ni kuona kila mara kwamba hii balance inakuwepo. Balance maana yake nini? Ina utata kusema kweli. Kwa mfano, hivi kweli sisi tukiweka uwiano tunaweza kujaza nafasi ya majeshi kila mwaka? Tunaweza kujaza nafasi ya polisi kila mwaka? Mwingine anasema tusipojaza itakuwa basi, lakini tuwekewe, lakini itakuwa ina maana gani? Kwa hivyo hiyo pia ijadiliwe katika mtizamo huo. Tumeweka kwa mara kwanza tume ya mahusiano na ushirikiano. Tume hii haijakuwepo hapo kabla, lakini tumejaribu kuiunda ili kuweza kuona mambo mengi ya muungano yanatatuliwa kabla hajapelekwa kwenye mahakama ya juu. Na kwa mara ya kwanza tatizo la muungano litaweza kwenda kupelekwa katika mahakama, jambo ambalo hivi sasa haliwezekani. Sasa tume hii, nimeulizwa na mtu mmoja hapa, kwa nini moja ya kazi yake ni kujaribu kuweka sera ziwiane baina ya Zanzibar na bara. Kuiana maanake sio sawa. Kule ndani ya tume tuko na msemo, hizi ni nchi mbili tofauti na ni chumi tofauti, na kwa kweli hata utamaduni tuko tofauti. Sasa katika kuzaa mambo hayo, ili kujaribu kupunguza ile misuguano kabla ya kwenda kwenye mahakama ya juu au kutengeneza mazingira kwa Zanzibar kwenda kutafuta kitu nje ya nchi katika mamlaka yake ambayo inayo, basi hii tume itajaribu kuweka mambo sawa. Whether tumeweka kumweka makamu wa rais pale ni sawa au si sawa, tunaweza tukajadili, lakini uwepo wa tume hii utasaidia kupunguza misuguano. Swala jingine ni swala la kwa nini Dr. Omar ametoka nje hapa, anasema kwani kila mara tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tusitaje shirikisho. Shirikisho ni muundo. Ujerumani wanaita shirikisho la Ujerumani, ni choice of words. Sasa sisi kama wanataka tuone tunaita jamhuri, tunaita shirikisho, si swala kubwa sana, lakini muhimu tumepiga hatua. Hatua gani? Kwamba nchi hii sasa inatambuliwa ni shirikisho la nchi tatu, la nchi mbili. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndio hatua muhimu. Sasa kama hiyo ibakie kwa jina letu shirikisho la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ni kitu gani? Wengine wako wanasema hata iitwe shirikisho la Jamhuri za Tanzania, na wako wanaojaribu kusema hivyo katika tume, lakini of course mwisho tukaishia hapo. Swala jingine ni swala la, jamani, tunataka kusema hivi hadhi na haki sawa. Tukisema hadhi na haki sawa haina maana ni 50 kwa 50 kwa fikra zangu mimi. Muhimu ni namna ambavyo wewe unapata haki zako, na kwa udogo wako na kwa ukubwa wako unapata vipi haki zako. Ndani ya tume tulizungumza juu ya misingi miwili, principle of solidarity and principle of subsidiarity. Zanzibar itaendelea kuwa ndogo, wenzetu watutambue kwa udogo wetu. Tunaingia mara 400 ndani ya Tanganyika. Bara wataendelea kuwa wakubwa, na sisi tukubali kwamba wao ni wakubwa na haki zao kama wakubwa tuwape. Tukisema tunataka kila kitu tuwe 50 kwa 50, mimi sifikiri kwamba ni fair, kwa sababu wenzetu tuambia tuchangie 50 kwa 50. Tukishachangia nusu ya 1.8 ya mapato ya muungano, yani kama tutachangia nusu kwa nusu, mimi na hakika tutakuwa vigumu sana kuweza kupata bajeti ya kujiendesha sisi hapa Zanzibar. Lakini muhimu katika zile principle mbili, subsidiarity and solidarity, ni kwamba ile ambayo mshirika anatoa kodi iliyopangiwa, kama anatoa 100% yake, basi yeye ameshachangia kikamilifu. Kwa mfano, katika ushuru wa bidhaa ambao tumeweka, Zanzibar haitachangia zaidi ya 5% ya bajeti ya Tanzania, lakini uhalisi ndio mahitaji yake, kwa sababu Zanzibar, wa mfano mzuri hapa tumepewa Awadhi anapenda kutumia, ni kwamba kama kungekuwa tunatumia viwango vya kimataifa, kwa mfano vya polisi, ili nchi kulindwa, utakuwa kila raia mmoja, kila askari 400 awe kwa raia mmoja, au kila 400 kwa moja kimataifa. Sasa tukichukulia mfano huo tu peke yake, bara wanahitajia askari 110,000 kwa kiwango cha 400 to 1. Zanzibar tunahitaji askari 3,000. Kwa hivyo hatuwezi kuambiwa tulipe 50 kwa 50, kwa sababu sisi mahitaji yetu madogo kwenye polisi, kwenye jeshi, kwenye mambo ya nje na kwenye kila kitu. Kwa hivyo yako mambo tumejaribu kuyaweka. Kwa mfano kwenye ajira tumejaribu kuweka vipengele ambavyo tunaweza kujitetea, tumejaribu kuweka vipengele ambavyo tunaweza tukapata mikopo nchi za nje, tunaweza kutoka tukadai haki zetu. Lakini tume na sisi kwenye tume hatusemi kwamba hii kama alivyosema Abu ndio katiba. Tunasema kwamba bado iko fursa. Jambo la mwisho, fursa ambayo tumeipata ya kwenda kutetea imebakia mbili. Sisi kama kusogeza, naweza kusema bila kujisifu, tumesogeza mpaka 60-70% ya Zanzibar inakoelekea. 30% zimebakishwa na sehemu mbili. Mojawapo ni bunge la katiba, lakini la pili ni kwenye kura ya maoni. Kama bunge la katiba litakwenda katika hali ambayo Zanzibar iko hivi sasa, sio tu tutapata asilimia zile, tutarudi nyuma. Kwa hivyo waambieni watu wenu, waambieni wawakilishi wenu, waige angalau nusu tu ya tulofanya sisi katika tume. Nikwambieni siri moja ya ndani. Kama Wazanzibari ilikuwa kila mara tunakaa, kila mara tunasema nini mahitaji yetu, kila mara tunasema tunataka tufanye kitu gani, na kila mara tunasema kwamba Zanzibar ikae mbele. Na kwenye tofauti tunasema hii ni tofauti, lakini bado ni tofauti ambayo inaweza kukubaliana, na tumesonga mbele mpaka tumefikia hapa. Naweza kusema bila chochote, bila hofu yoyote kwamba hakuna tume ambayo imeweza kuiwakilisha Zanzibar kama tume hii. Kilichobakia wanaokwenda sasa, je, wataweza tukiwapa kijiti kuendelea mbele? Hilo ni jukumu la watu wengine.
Asante sana, asante ndugu Ali Saleh. Nafikiri tumpe kijana hapa, alafu sijui kama kuna mchango, maana yake naona jenda haifanyi kazi yake uzuri. Sioni mkono wa mwanamke yoyote ambaye anataka kuchangia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama kutakuwa na mwanamke tutampa, kama atakuwa hatuna tutaendelea na wachangiaji wengine. Tuendelee.
Kwa jina naitwa Hamadi Ali Hamadi. Mimi si mzoefu sana kusema mbele za watu kama hivi, lakini nitajitahidi kadri nitavyoweza. Mimi ninachokiona kwamba tunahangaika na hivi vitabu. Hivi vitabu ndo rasimu kwamba tunataka katiba. Katiba kwamba inatuongoza sisi kwa kila aliyeko ndani ya nchi. Lakini ambacho tunakiona sisi sasa hivi kwamba katiba tunazo baadhi ambazo zinatuongoza. Lakini cha kushangaza kwamba hizo katiba zipo hazifuatwi na ambazo taratibu zimepangwa hakuna ambaye anazifuata vile zinavyotakiwa. Sasa na sisi tunahangaikia nchi kwamba tuipate na mamlaka yake kamili. Sasa na huko nyuma tunaona kwamba Zanzibar ilikuwa na mamlaka yake kamili. Sasa imeenda mpaka imefika ile hali imepoteza kabisa kupitia haya maandishi. Sasa je, hii hali ambayo tunaendana nayo kweli tutapata Zanzibar ambapo tunaitaka? Huo ndo wasiwasi wangu. Halafu jingine kwamba tunaambiwa kuna haki za binadamu. Haki za binadamu zipo vile vile kwenye maandishi, na sisi tuna katiba yetu ambayo ndio inatulinda sisi raia. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza kwamba hatuoni utendaji wake hii katiba, au ndio unakuja ule msemo kwamba katiba si nini, katiba si msahafu. Yangu nadhani ndio hayo tu.
Asante sana ndugu Hamadi Ali kwa mchango wako. Kama hakuna mwanamke anaendelea, tumpe shehe kule, alafu tutampa kamishna. Yupo? Basi mpe mheshimiwa kwanza. Hapa. Hapa mpe mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, meza kuu, washiriki wenzangu wa forum hii, assalamu alaikum. Nami naomba nitoe shukrani zangu kwa wahadhiri wote, tukianzia na mzee wetu Mzee Moyo ambaye yeye alitupa nasaha zaidi.
Jina langu nimeambiwa nitaje jina langu, naitwa Fatma Fereji, ni mwakilishi wa kuteuliwa. Na niwashukuru pia watoa mada wetu ambaye mmoja alituelezea historia ya muungano wetu na chanzo hasa cha kuibuka kwa tunayoyaita kero za muungano kwa kina kabisa, lakini pia nimshukuru naye mwalimu wetu kwa kutuelezea, kutupitisha kwa rasimu, ingawaje anasema mwenyewe kama alivyosema ametuandikia kitabu, yako mengi sana, lakini amejaribu kutupitisha katika mambo mengi ambayo yapo. Sasa mimi nina ombi moja, maanake hapa tunaonekana, kwa bahati mimi ni mmoja ambao nitaingia katika Bunge la Katiba na wengine tupo hapa wawili watatu ambao tutaingia huko, lakini leo ni tarehe 8. Nasikia sikia tu kwamba tarehe 18 bunge huenda likaanza. Kwanza kuna challenge moja kwamba ukiwacha wawakilishi nasema peke yao, wabunge wako peke yao au wa Zanzibar, maanake tumesikia kwamba caucus ni mbili, kutakuwa na caucus ya Wazanzibari bila kujalisha katoka NGO, katoka chama gani, na upande mmoja kuna Wazanzibari na upande wa pili watakuwa ndugu zetu wa damu wa Tanganyika. Hivyo hizo ndio caucus. Sasa unapokuwa na caucus, manake uwe na kiongozi wa caucus ile na uongozi kamili wa caucus ile na nani wa kuisimamia na kitu gani caucus ile inakwenda kufanya pale. Kwa uzoefu tu wa caucus wa Baraza la Wawakilishi, kwa sababu kuna vyama viwili, kila chama kinakuwa na caucus yake, na ndani ya caucus mnakubaliana kama kuna mswada, sisi stand yetu ni ipi kwa manufaa ya watu wetu Wazanzibari, sisi msimamo wetu ni huu, na caucus ya chama kingine nayo inakuwa na misimamo yake. Challenge tulionayo hapa ni kwamba tutakuwa na vyama karibu vyote vilivyosajiliwa, wamo wawakilishi wake, wengine mmoja wawili, wengine wamebahatika watatu. Tuna kundi kubwa la wawakilishi ambao meli ni vyama viwili. Tuna kundi kubwa kidogo pia la wabunge ambao nao ni wa vyama viwili. Alafu tuna hawa additional ambao wametoka sehemu mbalimbali. Leo ni tarehe 8, haidhuru majina yametangazwa jana nafikiri. Bado hatujajuana, ile kujuana tu, wengine unaosikia majina bado ni mtu huwajui. Unaweza ukawajua wanne, watano mpaka 10, 20 waliotajwa, lakini wengine huwajui. Mimi naomba kupitia forum hii ya Baraza la Katiba, msichoke. Mmeanza kazi yenu mbali sana na tunashukuru hapa ambapo mmelifikisha taifa kwa leo. Lakini pia ombi langu kwa ndugu yangu Ali Saleh na makamishna wengine ambao wapo hapa, wao ndio wanatupa challenge kwamba wanatupokeza kijiti. Sasa mimi ningesema niombe kwamba tunaopokezwa hichi kijiti, hebu tukutanishwe basi kwanza, mtupe na sisi, nyinyi mlifanya vipi? Nyinyi mlifanya vipi? Kama tume wenzetu tuliwapeleka kule, haitakuwa siri. Ndani ya tume hiyo wako kutoka vyama mbalimbali, wako kutoka jumuiya mbalimbali, na sisi tunaokwenda huko tunatoka humo humo. Kwa hiyo pengine mkikaa makamishna wote wa upande wetu wa Zanzibar, mkatukutanisha sisi ambao ni caucus ya Zanzibar tunaokwenda kwenye bunge hilo la katiba, pengine tunaweza kidogo tukapata kianzio. Lakini pia kuna mambo ambayo yatahitaji kufunzwa. Tutategemea labda tutakwenda kwenye bunge la katiba, tutapewa semina, crash program, vipi bunge linafanya kazi. Kuna wengine wamekuwa kwenye mabunge, baraza la wawakilishi, ABCD wanajua, haidhuru bunge hilo utaratibu wake utakuwa tofauti na bunge hili, lakini angalau ABC zinajulikana. Lakini kuna wenzetu wengi wataingia, hata kwanza kile kinachokwenda taratibu zenyewe hawajajua, haidhuru kanuni nazo zitatungwa, lakini tunahitaji kuwa na kuwapa ABC tuwe nazo kwa pamoja. Kwa hiyo ombi langu kwenu kupitia Baraza la Katiba, lakini forum nyingine mbalimbali kupitia makamishna wetu, ni vizuri siku 10 tunazo, si 10 tena, maanake ili ufike Dodoma 18 labda uondoke 16. Kwa hiyo hebu tufanyieni utaratibu, sijui kwa kupitia wapi, tukutane, tujuane, at least kwanza tujuane, tuko jumla yetu wangapi, nani na nani, mmoja kumjua mwenziwe, isiwe tunafika Dodoma for the first time unasema la, na yule yumo, kwani wetu katoka kwetu. Kwa kweli ni aibu. Kama caucus tunahitaji kukutanishwa, tunahitaji kuzungumzwa. Mimi ningefurahi haya yaliyozungumzwa hapa leo, basi ile caucus yote ingekuwepo. Haidhuru, nishukuru kwa upande wa Baraza la Wawakilishi, Wenzangu wako shamba wanamaliza leo Roa kwa ajili ya kutoka na msimamo mmoja. Hopefully tuombe Mungu iwe hivyo, kwa sababu hilo si kundi dogo, na wanapata mafunzo ambayo grupu jingine litakaloingia kwenye caucus, sijui kwa utaratibu wa bunge, litakuwa hawajapata kabisa. Kwa hiyo hilo ni ombi langu la kwanza, ili kuweze kukipokea kijiti hiki, tukimbie nacho vizuri, tusitoke kapa. Mungu atunusuru kutoka kapa, lakini tuende nacho vizuri, tujitahidi kadri tunavyoweza kujua. Lakini katika misingi ambayo imezungumzwa hapa, msingi wa madaraka ule wa Baraza la Wawakilishi, sasa misingi yetu mitatu ambayo Mheshimiwa Spika alisaini kuhakikisha kwamba inakuwemo. Moja, nami nikubaliane kabisa kwamba hatuna haja ya mgombea mwenza kuwa ndio makamu wa rais. Kwa kweli haitatusaidia katika mfumo wetu huo. Turudi kama tulipotoka nyuma, tuwe na VP1 ambaye yeye atatoka Zanzibar kwa kuwakilisha matakwa ya Zanzibari kuwa kiunganishi moja kwa moja, na VP2 ambaye atatokea Tanganyika ataingia pale kuunganisha matakwa yale. Na kuna mtu mwingine amepewa anaitwa waziri mwandamizi, wala mimi sifikiri kama iko haja tena, maanake tayari tutakuwa na watu watatu hapa wametosha. Tuna waziri wa kazi, mawaziri wa kazi, mmoja anatoka hapa atakwenda kule na mwingine atatoka kule atakuja hapa. Kama watakuwepo, sijui kama wametajwa na sioni kwamba wao pia ni wajumbe wa baraza la mawaziri. Sasa sijui kazi zao zitakuwa ni nini, wao wanaripoti wapi kwa rais wa Zanzibar? Na rais wa Zanzibar kama kwa mfumo huo uliokuwa kwa mwanzo, yeye sio anayekwenda kusema kule, sijui yale wanayo ya coordinate. Mimi nahisi kama wao ni coordinators, wanayaripoti wapi? Kwa maana moja au nyingine, mimi nahisi hawa wangekuwa nao ni sehemu ya lile baraza la mawaziri. Jengine ambalo tulitizame, nimependa ile idea na mimi ni msimamo wangu kwamba tuwe tunafika pahala kama nchi zina alternate katika kutoa rais wa nchi. Nafikiri tukilisimamia sawa sawa, ni haki yetu, ni haki yetu kama nchi, na sisi tuwe tunaweza kulifanya hilo. Na tunao watu wengi wenye uwezo walishatokea, na wengine wengi wapo ambao wakipata fursa wanaweza kuwa mawaziri wazuri tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sifa zilizowekwa pale za rais, mimi naziona ngumu. Lakini kuna sifa moja inasema, mimi ni mmoja nilikuwa na ndoto ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sifa zile bahati mbaya sifa zinanitoa, maanake babangu si raia wa kuzaliwa hapa. Lakini mimi sasa nasema Rais Obama babake hakuzaliwa Marekani. Kuna sifa hizi nafikiri pia tuziangalie katika hivyo vitu vingine, maanake na sisi tutakuja kutoa rais na tutahitaji yawe na vigezo vile ambavyo viko pale. Kuna masharti magumu sana ambayo yamewekewa katika uchaguzi wa rais. Otherwise mengi tunakubaliana nawe tu katika kupitia pitia kwetu, mengi ambayo tuliyaona nawe umeyagusa na umetusaidia sana. Na vitabu mimi nasema naomba tu kama vipo vitakavyobakia basi pia tuvipate tu kwa ajili ya kuwapa wenzetu, ni msaada mkubwa kwa sisi ambao tutaingia kwenda kutupa reference kwa hapa na pale kutusaidia katika kazi zetu. Nawashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, muda umekimbia sana, labda dakika moja moja tutumalizie. Tumpe, nilikuwa nimeshamwahidi kule nyuma mmoja, tumpe Sheikh Mohamed moja na kuna nani ndugu Alisale pale. Ikibidi basi kwa heshima maalum tutampa kamishna naye dakika moja. Tuanze kule, halafu tutakuja Sheikh Mohamed, tutakwenda pale. Tujitahidi tutunze wakati, muda umekimbia sana.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Juma Nyange na nashukuru sana kwa kupata taarifa ya kuwepo hii baraza ya katiba. Mengi yamezungumzwa na suala langu la msingi nilikuwa na hamu kabisa limeweza kuzungumzwa na huyo mama hapo kalifafanua, isipokuwa amekuwa sherehe tu ya dakika moja. Nikiangalia hapa sura ya 8, sura ya 8 ukurasa namba 36 hadi 37. Ukiangalia 37 hapo juu inasema hivi: marais Wa nchi washirika waliochaguliwa na wananchi wao wanatakiwa wawe wajumbe wa tume inayotumwa na Rais wa Tanzania chini ya uwenyekiti wa makamu wa rais. Hii jamani, haiwezekani. Hivi rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika watiifu chini ya makamu wa rais kwenye suala lolote? Jamani, kuna kitu kimoja hapa. Huenda rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano akatokea Tanganyika, huenda makamu wa rais wa Tanzania akatokea Tanganyika. Sasa atakapotokea kwamba rais huyu wa Jamhuri ya Muungano ni mbinafsi na makamu wa rais wake ni mbinafsi, na tatizo likatokea upande wa Zanzibar, rais wetu wa Zanzibar atakapokwenda kule anahitaji awajibike chini ya makamu wa rais. Sasa itapotokea wote wawili ni wabinafsi, jamani, kero itazidi mara 10 kwa upande wa Zanzibar. Sasa tunawaomba na hasa kamishna wa tume hao watokea upande wa Zanzibar, kwanza kwa wakati huu waende kwenye vyombo vya habari ikiwemo gazeti la Zanzibar, TV, radio, wakawaeleze Wazanzibari wote wanaoingia kwenye bunge la katiba wawe kitu kimoja na waache tofauti zao, hasa wajumbe wa upande chama tawala CCM, kwa sababu hawa ndio ambao wako kama magugu, hawaelewi, wakaidi na hawafahamu wanachokifanya. Sasa subiri, namalizia, naambia hivi, haitawezekana kwa rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika kuwajibika chini ya rais wa jamhuri.
Asante, asante, asante. Dakika moja imekwisha.
Lazima rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika wawe ndio makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa swala lolote lile. Alafu la mwisho zaidi, ndugu Ali Saleh na wenzio wa upande wa Zanzibar, nendeni kwenye vyombo vya habari mkawakutanishe Wazanzibari wote wawe kitu kimoja.
Asante. Dakika.
Jamani, Zanzibar imekwisha.
Asante sana ndugu Juma Nyandi, asante sana, tumekusikia, asante sana.
Sasa hii nafasi ya pekee. Asante.
Sasa nipe kamishna hapo Mohamed Yusuf naye dakika moja, tuendelee kwa Ali Saleh, tumalizie kwa.
Asante sana. Asante. Nasikia. Kwanza na mimi nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa waandaji wa semina hii na hususan Profesa Abdul Sharif na baraza lako la katiba. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana na kupongezeni. Lakini vile vile ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete kwa kukubali kuleta mchakato huu. Na jana kama mtakumbuka, baada ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa, alitoa a very powerful message kwa viongozi wa vyama vya siasa. Alisema tutapokwenda kwenye bunge la katiba, bunge maalum la katiba, tujitahidi kadri iwezekanavyo kuondoa hitilafu zetu za kivyama. Twende pale kwa lengo moja na lengo moja tu la kuhakikisha kwamba katiba tutakayoipata itawakilisha maslahi na matakwa na maoni ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. That was a very powerful message. Sasa dada yangu hapa Mheshimiwa Fatma Fereji ametoa changamoto nzuri sana kwamba sisi wajumbe wa tume tumekabidhi kijiti kile kwa wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba, na ambao ninawapongeza kwa uteuzi wao jana, wengine wapo hapa. Watakuwa na kazi kubwa sana. Sisi kwenye tume hakuna hata wakati mmoja tupiga kura. Mambo yalikuwa mazito, magumu, hatujapiga kura hata wakati mmoja. Tumejitahidi kadri ilivyowezekana ku reach a consensus, na ndio tumekuja na kitu hicho.
Sasa mimi sitaki, kwa sababu nilikuwa na list hapa ya mambo, kwa kuwa nimepewa dakika moja tu sitoyasema, nilitaka nichangie. Profesa alizungumzia mambo ya mapato na nini, lakini kwa taarifa yenu, kesho tukijaliwa, ZIRP inaandaa mdahalo hapa na nyote mnaalikwa kesho hapa hapa. Mambo yote yatazungumzwa. Tutakuwa na wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba karibu wote kutoka Zanzibar watakuweko hapa, pamoja na wawili kutoka Tanzania bara watakuja kutoa mada hapa kuhusu muundo wa muungano na kuhusu kitu kinachoitwa international cooperation, ushirikiano wa kimataifa, kwa sababu ni suala moja muhimu na nyeti ili wananchi waweze kulielewa. Tunaposema sasa international cooperation, kila upande wena yake. How do we conduct foreign relations? Sasa tutaiangalia international cooperation in the conduct of foreign relations, kwa sababu haya ni mambo mawili tofauti. International cooperation is a new phenomenon, imeanza mwishoni mwa miaka 70 na hasa miaka 80. Sasa how do we do that? Kwa hivyo kesho mtapokuja hapa mtapata yote haya. Kwa hivyo ninakuombeni mhudhurie kwa wingi, nyote mnaalikwa. Tutakaa hapa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kazi itakuwa ni hiyo. Asanteni sana.
Asante sana Kamishna Mohamed. Sasa mpe dakika moja Sheikh Ali pale, alafu mwisho atamalizia. Atamalizia. No, shamalizia tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nitamwambia.
Kwanza kabisa shukrani zangu zimfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kutufungulia mlango ambao mwanzo ulikuwa ni haramu kuuzungumza, sasa hivi ni halali kuzungumza. Hiyo moja. Lakini la pili, nazungumza na tume ambayo sisemi kwamba imemaliza wajibu wake au kazi yake, lakini haki yao zaidi katika kitabu ambacho kina namba 165 ilikuwa wao zao ni namba 7 tu. Wazizungumze kwa mapana na marefu ya kitabu hicho ili wakifanye kiwe ni kidogo na kifahamike kwa wananchi wote kwa urahisi. Lakini la tatu, watoe elimu au education kupitia vyombo vya habari na vipeperushi mbalimbali kwamba hicho walichokifanya ni haki ya Watanzania wote, wasiishie katika makabrasha tu. Lakini jingine ni kushirikiana na Baraza la Katiba ambalo limeteuliwa na limetangazwa na marais wetu. Wasiwaache huru kama waliofunguliwa katika zizi, wajue pa kuanzia na pa kumalizia. Washirikiane kwa kuwa na vikao na hutuba mbalimbali ambazo zitawafanya wao waje na kitu kimoja. Lakini vile vile hili baraza liondoe umimi kwamba mimi sera yangu ya chama ni hivi hivi kama tulivyo, 2 kuelekea 1. Lakini waungane, iwe ni kama Wazanzibar wanatetea na wanadai haki yao ambayo imeporwa kwa muda wa miaka 50 iliyopita, na warudishe heshima na hadhi ya Wazanzibari. Lakini vile vile kuna neno humu ambalo linaitwa kero au shirikishi. Kwa nini tufikie kwenye kero? Na kwa nini lisiondolewe neno kero likawekwa mgogoro, ambayo ikiwa sisi tuna matatizo na matatizo yameshindwa kupatiwa ufumbuzi, kwa nini lisiandikwe mgogoro? Ili kuwafanya ndugu zetu wa damu waweze kuzinduka na kuelewa kwamba la, kumbe Zanzibar kuna mgogoro unahitaji kutatuliwa, unahusiana na masala ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na shirikishi liondolewe inshallah, liwekwe serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jitahidi muda malizia, malizia.
Kwani tunaogopa? Kwani tubane bane mambo? Kwani tusiwe wazi? Tuweze kujiweka wazi. Makamishna wangu wa tume nyote mko hapa na aliokuwa hayupo mtaniwakilisha kwa suala hili. Kuna maneno humu hayafai kwa silka zetu na matumizi yetu ya lugha yetu mama ya Kizanzibari.
Asante ndugu Ali.
Kwa hivyo tunaomba na kitabu chenyewe kile ni kikubwa mno.
Sawa ndugu Ali.
Kwa hivyo tunaomba makamishna mkae, yasiyostahiki muyaondoe kabisa, yanayostahiki muyabakishe, na kitabu chenyewe kiwe ni kiduchu mno, kisiwe kikubwa, kwamba hichi tunataka kuwarithisha Watanzania wote kwa jumla.
Asante ndugu Ali. Tunaomba tumalizie. Yuko wapi yuko wapi?
Asante sana.
Asante ndugu Ali. Asante sana. Tumalizie ndugu Kamishna Awadhi hapa dakika moja ili tuwape nafasi kwa uchache kabisa, kama mingi ni michango lakini tutawapa kwa uchache ili waweze kuzungumza kumalizia. Asante ndugu.
Asante mwenyekiti, na washukuru waandaaji wa kongamano hili, na wapongeza kwa kuandaa, na wapongeza kwa dhati nyinyi mliopo mbele, Dr. Alei na Profesa Sharif jana kwa kuteuliwa kuwa ni wajumbe wa hilo bunge maalum la katiba. Nawapongeza sana. Nawapongeza pia na wengineo ambao hawapo hapa lakini wameteuliwa. Kazi ni kubwa, na kama wanavyosema kijiti tunakikabidhi kwa wajumbe wa bunge maalum la katiba. Nataka kuzungumza kwa ufupi mambo mawili tu ambayo ni ya kijumla, pengine yatakuwa ya umuhimu sana hasa kwa wajumbe wetu wa bunge maalum. La kwanza ni kwamba tunapoisoma katiba, moja katika msingi wake ni kwamba tuisome kwa ujumla wake. Yaani wanasheria hupenda sana kutumia maneno magumu magumu, wao wanasema tuisome in tandem, jumla jamala, kwa sababu ukiisoma sura moja inaweza ikakupa picha iliyokuwa haikukamilika na mara nyingine picha yenyewe ikakupotosha. Kwa hivyo hili ni la msingi sana kikatiba na kisheria kwa ujumla. La pili, katiba na sheria zote ni maneno. Kwa hivyo la pili ni kuwa na uangalifu mkubwa tutakapoisoma sheria yoyote, kwa sababu bila hilo linaweza kuja kutupelekea tukaja tukalidai jambo ambalo pengine tayari kama tungelilisoma kwa uangalifu tayari limo. Mifano ipo, lakini nataka nitumie mfano mmoja tu. Kwa mfano, hili bunge maalum ambalo ni kweli bunge hili halikuundwa kwa usawa, lakini tukivisoma kwa pamoja vifungu hivi kidogo tu, mwenyekiti, vitatupa picha ile ambayo pengine tulikuwa ndio ambayo tunaitaka. Kifungu kilichoelezwa 145 inasema akidi ya kila kikao cha bunge ni nusu ya wabunge wote, isipokuwa kama imeelezwa vinginevyo katika katiba hii. Kifungu kidogo kinasema kila suala litakalowasilishwa kwa ajili ya kupata uamuzi wa bunge litaamuliwa kwa kufuata wingi wa kura za wabunge waliohudhuria na kupiga kura, isipokuwa kwa masuala yaliyowekewa masharti mahsusi chini ya katiba hii. Ukienda kifungu 120, hayo masharti mahsusi sasa unayakuta yanasema, kwa mfano kuibadilisha katiba. Sasa masharti mahsusi ni yapi? Kifungu 118 kinasema muswada wa sheria ya kubadili katiba utahesabiwa kuwa umepitishwa na bunge iwapo utaungwa mkono kwa kura za wabunge wasiopungua theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Tanzania, Tanganyika na wasiopungua theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Zanzibar. Hiyo ni masharti mahsusi utakapobadilisha hii katiba. Tukiacha masharti ambayo yameifunga katiba, yale ambayo ameyazungumzia profesa, yale ya entrenchment. Lakini ukienda kifungu 120 kifungu kidogo cha 4 kinasema muswada wa sheria Sasa hii ni sheria ya kawaida. Utahesabiwa kuwa umepitishwa na bunge iwapo utaungwa mkono kwa kura za wabunge wasiopungua theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Tanganyika na wasiopungua theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Zanzibar. Sasa najaribu kujenga hoja kwamba vifungu vinavyohusiana na jambo kadhaa vikiwa mwisho mbali, vyote uvisome kwa pamoja ndio vinakujengea ile picha kuhusu jambo kadhaa. Hiyo ni swali moja tu. Swali la pili ni mambo ambayo kweli tunayaona yamegusagusa hii rasimu. Kwa mfano alilolisema dokta hapa kwamba imegusa mambo ambayo ndio imekuwa kubwa, imegusa mambo hata si ya muungano. Ni kweli rasimu hii ina vifungu 271. Vifungu hivyo vilivyogusa hayo katika malengo ni vifungu vitatu tu. Hata ukivitoa tutakuwa na vifungu 268, haijapungua katiba. Lakini yale malengo na misingi, kwa kawaida, kwanza tuelewe kisheria, zile si haki ambazo zimeundwa, zile ni misingi tu ambayo sio kwamba itatumika kwenda kuenforce. Ile ni dira tu, ni swala ambalo unajenga dira ya nchi. Katiba ya Zanzibar hata inasema katika misingi na maamuru, imeeleza sasa kifungu cha 10 nadhani kwamba haya hayana nguvu ya kikatiba na hakuna mtu atayadai mahakamani. Ni masuala yanayojenga dira, si masuala ya msingi ya katiba. Na hii ni kwa katiba zote, ndio utaratibu wa utafsiri wa katiba. Misingi na malengo sio kwamba ni enforceable, ni mambo ambayo yanaonesha dira tu. Lakini katika muktadha ule niliosema mambo mawili, ziko hoja nyingine nyingi, nigusie na hoja hii pengine ya rais wa Zanzibar kutokumfanya makamo wa rais wa jamhuri. Tukirudi nyuma jamani, kuna mambo mawili. Hili kwanza limekuwa ni moja katika kero. Pamoja na mkataba ulisema hivyo, lakini ulikumbana na changamoto. Changamoto gani? Hoja ilikuja hata ukisoma ile mwaka 94 alipoondoshwa akawekwa mgombea mwenza na sasa akafanywa ni waziri tu katika bunge, katika baraza la mawaziri la Tanzania bara. Tuache hoja hiyo. Lakini rais anapokuwa hayupo katika kazi zake, amesafiri, amekufa, anaumwa, automatic anaichukua nafasi ile ni makamo wa kwanza. Makamu wa kwanza huyu ni rais wa Zanzibar. Amepigiwa kura na Wazanzibari tu, hajulikani hata Tanzania bara. Anapewa uhalali kuongoza nchi nzima ambayo kule hakwenda hata kuomba kura na wala hajulikani. Kwa hivyo hii ilikuwa ni changamoto moja. Kwa hivyo katika kila jambo vile vile tuangalie mnasaba wa changamoto yake ili tukiijenga suluhu tusirudi kule kule. Lakini la pili, ilionekana hoja kwamba ukimweka pale huundi shirikisho kamilifu, unaunda shirikisho ambalo umemtia huyu na umemtia huyu, kama kwamba sasa shirikisho hili ni la kuelekea kama lina sura ya serikali moja. Hoja ikaja liundwe shirikisho kamilifu, kwamba hii ni Jamhuri ya Muungano, mambo yake ni haya, utawala wake kamili ni huu. Hii ni serikali ya Tanganyika, mambo yake ni hayo, kwa katiba yao utawala wao ni mbali kabisa. Na vile vile hii ni Zanzibar na utawala wao ni mbali, wala haiingiliani. Wanaingia katika hizo vyombo viwili kama Baraza la Ulinzi na Usalama na kwenye Tume ya Mahusiano na Uratibu, kwa sababu kuu pale ndio kwenye uwanja wa kutekeleza mambo muhimu, na hawaingii pale kwa sababu tu wao wanakuwa chini ya makamu. Wanaingia pale kwa sababu ni operation ya muungano wenyewe. Na ndio hata ukisema ile hoja aliyoleta profesa kama ile ya excise duty ambayo ni kweli ina utata bado, suala la gharama lina utata na wengi bado hawajalipa uchambuzi stahiki. Lakini hayo mambo kwamba uchumi ni mwingine, kodi ni nyingine, huyu anaweza akapandisha bila huyu, hayo ndio mambo yaliyowekwa katika Tume ya Uratibu na Mahusiano. Na tofauti na sasa ambapo wanafanya kwa utashi wa kisiasa, sasa kimewekwa ni chombo cha kikatiba, kina mamlaka na kina nguvu za kikatiba. Mwenyekiti, muda ni mfupi na kushukuru sana.
Asante sana kamishna kwa ufafanuzi wako. Kwa vile muda umekimbia sana, nirejeshe nafasi kwa watu wa mada ili waweze kama kuna chochote cha kuongezea kabla ya kumalizia Mdahalo wetu kwa leo. Nafikiri nianze na Sale, halafu tutampa profesa. Karibu ndugu Sale.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii kuweza angalau kusema chochote katika kufungia swala hili. Kwa kweli hamna swali hata moja liloulizwa isipokuwa mengi ni ushauri na mapendekezo na fikra za watu binafsi juu ya rasimu ya pili ya katiba. Kwa hiyo sitajibu swali kwa sababu hamna swali. Kwa sababu nipa nafasi kusema, basi niseme mambo mawili. Walioandika rasimu ya katiba wana mantiki yao ya kuandika rasimu ya katiba, na kila kifungu wamekiweka kwa maana yao. Mtu hatojenga nyumba halafu akaja akakaa nje akasema nyumba hii nimeijenga mbaya, hata siku moja. Sina maana ya kubeza kazi iliyofanywa, hapana. Lakini wao binafsi pia kwa ghafla, kwa jicho la ghafla, hawataweza kugundua kasoro zilizomo isipokuwa uzuri uliopo. Nyumba wamejenga wao na tunaongozwa na nyumba ile tunakaa, kwa ghafla hawawezi kugundua kasoro zilizomo. Hawa hawa ndio tutakuja kuwaonesha vidole baadaye, mlikuwa makamishna wa tume nyie, na nyinyi ndio mlikuwa mkisimama mkisema juu ya masuala haya kwamba hakuna mashaka. Tukidai usawa, unapotuambia kwamba hatuwezi kuwa sawa kwa sababu yule ni mkubwa tu, tukubali. Hizi nchi zilikuwa huru shekhe, nchi huru, hakuna ukubwa na udogo, sote ni sawa. Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukifananisha Rwanda na Tanganyika kimaeneo, kiidadi ya watu tofauti, lakini uwakilishi katika vyombo vya maamuzi ni sawa. Kwa nini msingi wa usawa, principle of equality, hatuikubali katika shirikisho la nchi mbili tu? Kwa nini? Mfano, unapiga mfano kama tunataka usawa, sisi Wazanzibari milioni 1.500,000 mpaka vichanga, tunapoingia pale wanajeshi sote basi tutakuwa wanajeshi, wanawake, wanaume, wanajeshi. Piga mfano katika vyombo vya maamuzi, kwa mfano bunge, ina mantiki moja kwa moja tuwe sawa. Idadi ya mawaziri na makamu wa mawaziri, kwa nini tusiwe sawa? Wakurugenzi, kwa nini tusiwe sawa? Makatibu wakuu, kwa nini tusiwe sawa? Tunaongoza nyumba moja, kwa nini useme huyu ana kitu fulani mkubwa zaidi ulikuwa hulio ni mwanzo? Na ukisema kwamba tukitaka usawa 50% 50% inabidi tuchangie sawa, msingi kimataifa hilo hakuna. Tunaangalia na nguvu ya uchumi ya pahali, lakini katika kufanya maamuzi, vyombo vya maamuzi lazima viwe sawa. Hilo ni swala moja ananihimiza mwenyekiti, lakini mengi. Ukisema kwamba shirikisho ni muundo wa shirikisho, itamkwe wazi kwamba hata jina lake pia linaonyesha ni shirikisho. Tumezoea muungano, muungano, muungano. Hivi vichwa vyetu hivi vishajengeka muungano kitu kibaya. Unapoendelea kutumia jina lile lile, sita ni ubaya tu. Tuwekee shirikisho angalau tubadilishe akili zetu kidogo. Alafu la pili, unaposema kwamba tutakapomchukua rais wa Zanzibar na rais wa muungano wa Tanganyika, tukiwafanya mamakamu wawili wa muungano, itakuwa si sura ya shirikisho. Tuna lengo la kuhuisha muungano. Kama lengo la kuhuisha muungano, kama lengo la kuhuisha muungano, hii hoja inayokuja akasema si sura ya shirikisho sawa sana na serikali moja, kwani kinachofanya kuwa tofauti kuwa shirikisho na serikali tatu na serikali moja kitu gani? Ni mamlaka. Kila mmoja ana mamlaka yake. Yes, wanaingia pale Zanzibar na mamlaka yake, Tanganyika na mamlaka yake, shirikisho na mamlaka yake. Wanaingia pale kwenda kuboresha zaidi, kuboresha yale mambo wanayoyasimamia katika mamlaka moja ya shirikisho. Hasa unapotuambia kwamba ule bwana itakuwa si mfumo hasa wa shirikisho kwa sababu hawa marais umewapeleka pale. Hiyo ni hoja inayotumika na wasomi wa bara ili sisi tukubali mgombea mwenza, na kwa vile vile mgombea mwenza huyo huyo hatukumpigia kura sisi ende pale akatusemea Wazanzibari.
Akaisemee serikali ya muungano, serikali ya Zanzibar wala serikali ya Tanganyika. Mgombea mwenza ni raia kama wewe, mtu yoyote kawaida anachukuliwa kwa kuwekwa pale kwa mgombea mwenza. Asanteni.
Asante, asante ndugu Saleh kwa ambao umeutoa, na sasa tumpe Profesa naye kwa uchache kabisa ajaribu kutoa ufafanuzi ili tuweze kufikia pahala tumalize mjadala wetu. Asante, tafadhali.
Asante sana. Mimi nafikiri nianze kwanza kwamba sisi tumetoa maoni yetu. Kutaka kusema kwamba kitu nilosema mimi kueleza kwamba vitu hivi tulipendekeza na haikusikilizwa ni utashi wa nini taasisi zetu. Mimi tayari kuchukua utashi huu, lakini kazi yenu ilikuwa ile hoja iliyojengwa pale, masuala tulio raise pale, sisi tunataka majibu, na nyie ukimwacha Awadh mmekataa kuongea humo, kutaka kuingia, nyie mnataka kusema kwa juu juu tu huko. Sisi tumejenga hoja juu ya masuala fulani, tunataka majibu. Nimefundishwa sana na Awadh katika nini second church aliongea hapa. Kwa hivyo msijifiche nyuma ya tume. Mmefanya kazi nzuri na ndio maana tunaijadili. Nyie mngekuja na serikali mbili, mimi nisingeandika chochote katika humo, nisingetumia saa zangu hivi, kwa sababu mmefanya kazi nzuri. Na kitu kingine naweza kusema, bila hawa wenzetu wa Zanzibari waliokuwemo humo ndani, tusingepata katiba hii.